Ukisikia mtu anasema pesa haipendi kelele ni mwongo, anashindwa kusema kama akiwa na madeni. Ni maneno ya Chief Godlove ambaye ameweza kuandika ujumbe mrefu zaidi baada ya kuweza kununua gari lake ambalo limegharimu takribani bilioni 1 na milioni 500. Katika ukurasa wake wa Instagram, Chief Godlove ameweza kuandika maneno yalikuwa anasomeka hivi: huko mtaani kwenu bado hawaamini kama pesa ipo. Ukisikia mtu anakwambia pesa haipendi kelele, mwongo, anashindwa kusema kama ukiwa na pesa halafu unadaiwa mpaka na kenge, una pesa lakini umeajiriwa, una pesa lakini hauko huru, una hofu na kila kitu, unaogopa kulogwa, unaogopa kuombwa, unaogopa kila kitu. Ukiona mtu anakwambia yeye ni low key, jua ni either ana hofu au hajatokea kwenye umaskini. Ukiwa umetokea kwenye familia ya kimaskini ukajipata, hebu vimba. Aliweza kuzungumza Chief Godlove, lakini Chief Godlove aliweza kuendelea zaidi kwa kudai kwamba hebu niambie, huko mtaani kwenu bado hawaamini kama mzigo upo au wamekubali ila wanataka kujua natoa wapi? Nimeona leo kila mtu anaongelea ushirikina kama kutoa kafara za ng'ombe ni rahisi, toweni na nyie mfanikiwe. Na hao wamama kama wanatoa hizo ng'ombe na wanapata mafanikio, shida iko wapi? Mimi nikihisi labda natoa kafara za watu, kumbe za ng'ombe hizo sio masiala, natoa kweli akili ila haiwahusu. Aliweza kuzungumza Chief Godlove wakati akiweza kutambulisha gari lake hilo ambalo ameweza kutambulisha kama ni gari lake la tisa ambalo ni gari la kifahari zaidi, ambapo gari hilo linakuwa ni mwendelezo baada ya kununua gari jingine ambayo ilikuwa ni Benz siku za hivi karibuni, yani ni takriban hata mwezi haujaisha, na ndipo ambapo ameweza kushusha gari jingine ambalo gari hilo ni gari la gharama zaidi kwa kuwa limetumia zaidi ya bilioni 1 na milioni 500, yanaweza kusema ni bilioni 1.5, huku akiwa anatoa maneno hayo kwa kudai kwamba ukiona kama mtu ametoka kwenye umaskini basi hawezi kuogopa kulogwa, anaogopa kuombwa, lakini kama mtu ametoka kwenye maskini, unatokea kwenye familia ya kimaskini, basi ukijipata basi natakiwa uvimbe zaidi, kwa kudai kwamba kama una hela lakini bado umeajiriwa, yani una pesa lakini hauko huru, una hofu na kila kitu, unaogopa kuombwa, unaogopa kulogwa, unaogopa kuombwa, basi wewe bado unaishi maisha ya chini kabisa, yani maisha yale ya chini kabisa. Hivyo ukiwa kama maskini, umetokea kwenye familia ya kimaskini, basi natakiwa ukizipata, yani ukijipata basi natakiwa uvimbe. Ila kama umetokea kwenye familia ambayo sio ya maskini, basi wewe huwezi kuvimba. Na ndio maana mimi napiga kelele kwa kuwa nimetokea kwenye familia ya kimaskini. Aliweza kufunguka Chief Godlove.